Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tuko katika utekelezaji wa dira ya miaka 13 ya maendeleo, na tunaita miaka 13 ya moto wa nini jamani? Wa uamsho. Na tuna salamu yetu ambayo tunasalimiana ukili wetu mbele za Mungu, na wote mnafahamu kwamba unachokiri ndicho unachokipokea, unachokiri ndicho unachokipata. Jamani, si ndio? Amina. Kwa hiyo tumekiri miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Sema pamoja na Bwana, sema kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Sawa jamani? Haya, na hakikisha mikono yako yote wakati unasalimia unafunga bila kujali dini yako au dhehebu yako. Hebu tusalimiane pamoja kwa salamu. Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana,
kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Naomba wote tuketi katika uwepo wa Bwana. Niko na mke wangu miaka 35 ya ndoa. Neema ya Mungu, tuna watoto watatu. Na ninaomba maua mazuri yanayopendeza awasalimu.
Asante mume wangu. Haleluya. Nawasalimia katika jina la Bwana. Ninayo furaha kuu sana kufika mahali hapa. Katika kanisa la Glory to Glory. Utukufu, utukufu. Hakika hapa pataonekana utukufu mkubwa sana. Ninawashukuru sana sana kwa kutuombea. Hata Mungu ameweza kutupa nafasi ya leo kuwepo mahali hapa.
Amen.
Nashukuru pia Baba Askofu na Mama Askofu na wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa. Tulipopata taarifa kwamba tunatamani kuja kuwaona na kuwasalimia, mkaweza kukubali na mkasema tuje. Haleluya. Mume wangu amekuwa na kiu ya muda mrefu kufika mahali hapa. Alitamani sana kufika hapa na kuja kuwasalimia. Lakini ile siku ambayo Mungu aliipanga imekamilika. Basi ile kiu yetu na shauku yetu imetimilika. Nawapenda jamani. Jamani, tumepambana, tumepambana, ameingia saa 6 usiku lakini akasema lazima niende Glory to Glory. Kuja kuwatembelea watoto wangu. Naona MC mmoja hapa amesema tulikuwa yatima. Kwa sasa sio yatima, hapana, mkoa yatima, bado mlikuwa kwenye mioyo yetu. Na siku imekamilika. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa kutupokea vizuri. Hatukustahili, ila Mungu ndiye anayestahili. Mungu awabariki. Karibu mume wangu.
Asante Baba Askofu.
Na mama Kawete na wachungaji wa kanisa hili zuri Glory wanaoshirikiana na Baba Askofu, mchungaji wetu kiongozi, wazee wa kanisa wote mlioko hapa, viongozi wa idara mbalimbali za kanisa, na pia mashemasi na baba wa mama, wanakwaya. Mimi napenda sana muziki. Na leo hapa nimeshiba muziki. Muziki na uimbaji. Ndugu zetu wa kituo cha mtoto ambao mmekuja kwa wingi sana leo kunikaribisha na mimi hapa kwenu Glory to Glory, na watoto wote wa kituo cha mtoto na wa kanisa wote mlioko nje na mlioko ndani, na wapigaji wetu wazuri mko hapa. Jamani wote na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Mimi nimefurahi sana leo kuja hapa Forest Glory to Glory.
Amen.
Imekuwa ni shauku yangu kama mke wangu alivyosema ya miaka na miaka kuja hapa Glory to Glory. Na wiki hii mmoja ya watu ambao nimefanya nao kazi kwa miaka mingi karibu 14, kwanza akiwa katibu mkuu alafu baadaye akiwa mweka hazina mkuu, alifiwa na baba yake mzazi kule Moshi. Kwa nikalazimika kwenda kumzika, na nikifahamu kwamba leo nitakuwa Dar es Salaam, nikaanza kujihoji kwamba nikashiriki ibada wapi. Nikakumbuka sijafika Glory to Glory.
Amen.
Kwa nikampigia simu mchungaji, naongea na Joyce mke wake, na hatimaye leo tuko hapa. Na kwa nini niko hapa? Niko hapa, siwezi kutembelea. Sasa hivi tuna makanisa 13,000, zaidi ya 13,000 nchi nzima. Siwezi kutembelea makanisa yote 13,000 nikamaliza. Lakini kama mnavyofahamu, mchungaji wenu ninyi ni mtu muhimu sana kwangu. Kwanza tumefanya naye kazi makao makuu akiwa keshia mkuu wa kanisa na mimi nikiwa makamu askofu mkuu. Enzi hizo tumefanya hiyo kazi akiwa pale makao makuu, wito ukakolea. Akasema mimi naacha ukeshia mkuu wa TAG na kwenda kusoma na kufungua kazi. Huyo mwenzetu akatoka pale makao makuu na akaja kufungua kazi ya Mungu. Na baada ya kufungua kazi ile, Mungu akamuona, akawa mweka hazina wa jimbo, wakati ule linaitwa la Mashariki lote, majimbo haya yote 6 ya sasa Wa jimbo hili moja, na huyo alikuwa ndio mweka mapesa, mweka hazina mkuu na katibu wa jimbo. Jamani, Bwana asifiwe. Fanya hiyo kazi. Basi ana kawaida huyu, baada ya muda tena akatoka, akajiuzulu tu kama alivyotukimbia makao makuu. Akasema mimi naona kanisa kule shughuli imenoga, ngoja nirudi nikatumike kanisani. Akarudi hapa, na tulipoamua sasa wilaya ya Temeke na Mkuranga na Rufiji ziwe jimbo, akasema nani anayeweza kutushikia lile jimbo akafanya kazi nzuri ya utukufu hadi utukufu. Basi yule mkimbiaji tukamnasua kutoka ukimbizini, akakubali kuongoza hili jimbo. Kaongoza miaka 4 ya kwanza na sasa yuko miaka 4 mingine. Na katika uongozi wake katika majimbo ya TAG yanayofanya vizuri sana ni pamoja na jimbo hili la Mashariki Kusini. Askofu Tawete anafanya kazi nzuri sana, na ndio maana wachungaji walipofanya uchaguzi mwaka jana wakasema arudi huyu huyu aendelee kutusaidia. Walifanya uamuzi wa busara sana. Na katika majimbo ambayo unajua ukiwa mzazi nyumbani kuna watoto huwa wanakuumizaga kichwa. Na mimi askofu hivyo hivyo, yapo majimbo yananiumizaga kichwa. Kwa kweli yananikoseshaga hata usingizi. Lakini katika majimbo ambayo ni kondoo sio mbuzi ni hili la Mashariki Kusini ambalo mchungaji wenu analiongoza. Ni jimbo lililotulia, ni jimbo lenye amani, ni jimbo lenye utulivu. Na ukiona mambo ni mazuri basi ujue yuko mtu mzuri. Kwa hiyo nilikuwa na shauku sana, na yeye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu wa kanisa la TAG. Kama mjumbe wa halmashauri kuu, maana yake ndiye mzee wa kanisa la TAG la nchi nzima. Huyu ndio mzee wa kanisa, na mimi ndio mchungaji wake. Kama mnamuoneaga hapa mnafikiri hana mchungaji, leo nimekuja. Sasa sio vizuri sana kuwa na mchungaji ambaye ana mzee wa kanisa halafu hamtembelei. Mchungaji mzuri huwa anawatembelea wazee wa kanisa. Jamani, si ndio eh? Kujua hali zao na kujua maisha yao, maana ni watu wa karibu kwake. Kwa na mimi kama mchungaji kiongozi wa kanisa la nchi nimekuja nione mzee wangu wa kanisa anaishi wapi, anachunga wapi, hao watu wazuri sana wanaombeba mpaka mambo makubwa yanatokea kwenye jimbo, wako wakoje, wana sura gani? Na leo nimeona mambo yenu. Asanteni sana kwa mapokezi, Asanteni sana kwa ukaribisho. Asanteni sana kwa kwaya nzuri sana. Asanteni sana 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 kwa kubeba huduma na utumishi wa mzee wa kanisa la nchi ya Tanzania, Mchungaji Tawete. Asanteni kwa kubeba utumishi wa jimbo lote la Mashariki Kusini. Na asanteni sana kwa kuniombea mimi na mke wangu na ushirika wenu katika kazi hii ya kuongoza kanisa la nchi. Jamani, asanteni sana. Askofu Tawete na Joyce, na washukuru sana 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 sana. Glory to glory, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, wazazi wa kituo cha mtoto na wa kituo cha mtoto na washirika wote, na washukuru sana, asanteni sana. Jamani, narudia, asanteni sana na msaada wenu. Mungu awabariki sana. Na kwa kweli nikiri kwamba hili ni kanisa zuri, na ningekuwa nakaa huku forest au nikihamia forest, hili linafaa kuwa kanisa langu. Asanteni sana. Na baada ya shukrani na kueleza kwa nini niko hapa, napenda nifundishe somo. Kama mnavyofahamu, sisi kanisa la TAG tuko kwenye heka heka ya miaka 13 ya moto wa nini jamani? Wa uamsho. Na katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, silaha kubwa sana ambayo tumesema itasababisha huu mlipuko wa uamsho wa nguvu za Mungu kutembea kipekee, sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume, sawa na huduma ya Yesu hapa Tanzania na duniani, maombi. Na mwaka huu Halmashauri Kuu ya Kanisa la Nchi iliamua kwamba tufunge na kuomba mara mbili kwa siku 21. Wenzetu Waislamu wanafunga siku 30. Sisi tuliamua tufunge siku 42 mwaka huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa na siku 21 za kwanza mwezi Januari. Na wapongeza sana kwa ushirika wenu.
Amen.
Na mwezi huu wa 9 iliamuliwa tuwe na siku 21 nyingine. Na hii ni mara ya kwanza tumekuwa na siku 21 mara mbili. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nashukuru sana kwamba nimepata simu kutoka kwa maaskofu wengi nchi nzima, majimbo yanashiriki, section zinashiriki, makanisa mahali pamoja yanashiriki, washirika wanashiriki. Na nilipojua leo nakuja hapa kwenye kanisa zuri la Glory to Glory na kwa mzee wa kanisa, basi niliona kupitia kwenu pia niongee na kanisa la nchi. Jamani, amina.
Amen.
Maana yako majimbo yanajiuliza, ziko section zinajiuliza, ziko idara zinajiuliza, wako washirika wanajiuliza, kwa nini tuombe siku 21? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jibu Kwa nini tuombe siku 21 au siku 42 mwaka huu? Na kwa kweli ninapotembea nchi nzima naona kuna uamsho mkubwa sana wa maombi ndani ya kanisa. Nimeona yako makanisa yanaomba na kufunga na kuomba siku 100. Makanisa yetu mengi ya TAG yanafunga na kuomba siku ngapi jamani? 100. Masaa 12 wanakula chakula cha jioni, mlo mmoja kwa siku. Nimetembea nimeona makanisa mengine wanafunga siku 60. Mengi tu. Nimeona mengine wanafunga siku 40, makanisa mengi tu. Nimeona kuna makanisa yetu mengi siku hizi yanafunga siku 30 na kuomba. Nimeona yako makanisa mengi yanafunga hizi 21, wengine wanafanya kila miezi mitatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda na sisi kama TAG kila Ijumaa tunafunga na kuomba nchi nzima. Jamani, haleluya. Kila Ijumaa nchi nzima. Kwa hiyo ukiweka Ijumaa mara 52, maana yake mara 50 siku ngapi jamani? 52 tunafunga na kuomba kwa pamoja nchi nzima. Na kwa kweli namuona Mungu analitembelea kanisa letu.
Amen.
Kuna mambo yanayofanyika nchi nzima ya kipekee sana na ya kushangaza sana. Na tunamtukuza Mungu kwa sababu tunaliona wingu lake linaijia kanisa letu na linaijia taifa letu.
Amen.
Na kubwa sana, moja ya mambo ambayo Mungu amefanya, ndugu zangu, sasa nimeona madhehebu mengi ya Tanzania nayo yamekamata ajenda ya uamsho.
Amen.
Jamani, si ndio eh? Wameanza makongamano ya uamsho madhehebu mengi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho na kuna mlipuko usioneneka unakuja Tanzania na upo Tanzania.
Amen.
Haleluya. Sasa kwa hiyo somo letu ambalo napenda tujifunze nimelipa kichwa, kwa nini yatupasa kuomba? Kwa nini tunaomba? Na tumeweka himizo kubwa sana la maombi. Why? Kwa nini? Basi hebu tuombe sasa tunapoanza somo letu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa neema ulionipa kuwepo hapa kanisa zuri la Glory to Glory. Nakushukuru sana kwa kanisa hili. Nakushukuru sana kwa wazazi wa kituo na watoto ambao wako hapa pamoja nasi. Nakushukuru sana kwa askofu wetu na mchungaji, viongozi wa kanisa hili. Naomba sasa unitie nguvu. Naomba Bwana uniwezeshe kulinena neno hili katika uweza, katika nguvu na katika mamlaka yako. Kwa jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Unajua katika utangulizi nataka wote mrudie nyuma yangu neno hili. Sema kwa sauti, sema Mungu hafanyi lolote isipokuwa kwa njia ya maombi. Namna pekee ya kufanikisha na kufanya mambo yatendeke ni kwa njia ya maombi. Naona wengine mnaandika, nitarudia tena. Mungu hafanyi lolote isipokuwa kwa njia ya maombi. Mungu hafanyi jambo lolote Kubwa hapa duniani, la kipekee hapa duniani, isipokuwa kwa njia ya maombi. Hivyo namna pekee ya kufanikisha na kufanya mambo makubwa yatendeke ni kwa njia ya nini jamani? Ya maombi. Wangapi tunataka mambo makubwa yatendeke Tanzania jamani? Haleluya! Na duniani kote. Basi Mungu ametupa njia ya hayo mambo makubwa kutendeka, ya hayo mambo makubwa kufanyika, ya hayo mambo makubwa kutokea duniani, na njia ambayo Mungu ametupa ni maombi. Bwana anasema niiteni nami nitafanya nini? Nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo gani? Nitawaonyesha mambo gani? Na magumu msio yajua. Yeremia ngapi hiyo? 33 mstari wa 3. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunataka kuona mambo makubwa sana? Jamani, amina. Wangapi tunataka kuona mambo magumu tusiyoyajua? Jina la Bwana libarikiwe. Yatokee katika taifa letu, yatokee katika maisha yako, yatokee katika majimbo, katika sehemu na katika makanisa na katika idara zetu. Jamani, amina. Mungu anasema niite, nami nitafanya nini jamani? Nitaitika. Mungu wetu ni Mungu anayetaka tumwite, na ameahidi kwamba tukimwita atafanya nini? Atatuitikia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa sababu ya kwanza kwa nini yatupasa kuomba na kwa nini tumeweka himizo kubwa la maombi. Jambo la kwanza, kwa sababu Kristo aliomba. Kwa sababu Kristo aliomba. Katika Biblia tunasoma kwamba Yesu alikuwa mwombaji. Ukisoma kitabu cha Mathayo, kusoma kitabu cha Luka, kusoma kitabu cha Marko, kusoma kitabu cha Yohana, moja ya sifa kubwa sana za Yesu ni kwamba alikuwa mwombaji. Mara nyingi alipanda mlimani, faragani, na huko mlimani akaomba. Ukisoma Mathayo 14 mstari wa 23, andika maandiko haya, Mathayo 14 mstari wa 23. Pia Marko 6 mstari wa 46. Marko 6 mstari wa 46. Marko 1 mstari wa 35. Marko 1 mstari wa 35. Pia unaweza ukaandika Luka 5 mstari wa 16. Luka 5 mstari wa 16. Luka 6 mstari wa 12. Luka 6 mstari wa 12. Luka 9 mstari wa 18. Luka 9 mstari wa 18. Luka 22 mstari wa 42, 41 mpaka 42. Luka 22 mstari wa 41 mpaka 42. Alafu andiko la mwisho unaweza ukaandika Waebrania 5 na ule mstari wa 7. Waebrania 5 na ule mstari wa 7. Sasa sitasoma yote, tasoma machache, mengine utasoma mwenyewe. Hebu tusome Mathayo 14:23. Biblia inasema hivi: naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kufanya nini jamani? Kwenda kuomba. Na kulipokuwako jioni, alikuwako huko peke yake. Tunaona Yesu amepanda mlimani faragani Kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, Biblia inasema Yesu alikuwepo huko peke yake akiomba. Mahali pengine Biblia inasema usiku kucha akiomba. Tusome andiko jingine, Marko sura ya 6 mstari wa 46. Marko sura ya 6 mstari wa 46. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Akaenda zake mlimani kuomba. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipo na watu akaomba. Aliomba mlimani, aliomba katikati ya kusanyiko, aliomba akiwa peke yake, aliomba alfajiri na mapema, aliomba usiku kucha, na tunasoma aliomba hata kwa kufunga na kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo sura ya 4, jina la Bwana libarikiwe. Siku 40 alifunga na kufanya nini jamani? Na kuomba. Na utaweza ukaona jinsi Yesu alivyoomba, sura ya 5 na mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake, Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha nini jamani? Mcha Mungu. Kwa unaweza ukaona hapa anasema Biblia anasema kwamba alimtolea awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alifanya maombi, alifanya dua, mbili, moja maombi, mbili dua, tatu kulia sana. Kulia ni jamani? Kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha nani jamani? Mcha Mungu. Kwa hiyo hii inatupa picha ya jinsi Yesu alivyoomba. Sasa unaweza ukaona maombi haya yalimpa Yesu mamlaka, na maombi haya yalimpa Yesu nguvu, na mamlaka aliyovikwa kutokana na maombi na nguvu alizovikwa kutokana na maombi yaliwezesha kumpa ufanisi katika wito aliyokuja kufanya hapa duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yakampa ufanisi katika wito aliyokuja kufanya hapa duniani, na ukaleta matokeo makubwa katika kazi ambayo Mungu amempa kufanya hapa duniani. Ndugu zangu watakatifu wa Bwana, kanisa letu lina wito maalum wa Mungu hapa Tanzania na hapa duniani. Jamani, amina. Tuna kazi maalum ambayo kama kanisa Mungu ametupa na Mungu ameiweka ndani ya kanisa lake na ndani ya maisha yako ya kuifanya hapa duniani. Na kazi hii ambayo Mungu ametupa hatuwezi kuifanya kwa nguvu za mwili. Tunahitaji nguvu za Roho na tunahitaji mamlaka ya mbingu. Maombi yanatupa nguvu za Roho na yanatupa mamlaka ya mbingu na kufanya kazi na kutekeleza wito ambao Mungu ametuitia hapa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mwambie mwenzako, kama Yesu alihitaji maombi avikwe nguvu, alihitaji maombi avikwe mamlaka, si zaidi sana wewe na mimi? Muulize, mwambie hivyo hivyo mwenzako, si zaidi sana wewe na mimi? Kama Yesu alihitaji kuomba ili avikwe nguvu, kama Yesu alihitaji kuomba ili avikwe mamlaka, si zaidi sana sisi TAG? Haleluya! Hatutaki TAG liwe lidini tu fulani. Hatutaki TAG liwe lidhehebu tu fulani. Hapana, tunataka TAG Yenye mamlaka. Tunataka TAG yenye uweza. Tunataka TAG yenye upako. Tunataka TAG yenye nguvu, ili mitume na manabii katika kitabu cha Matendo ya Mitume waliotenda na TAG itende yale aliyotenda Yesu, na TAG itende hayo. Jamani, amina. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kusema hivi, roho isiyoomba ni roho isiyo na Kristo. Hebu mwambie mwenzako, roho isiyoomba haina Kristo. Sasa muulize, wewe una Kristo? Unaomba? Jamani, amina. Kwa nini roho isiyoomba haina Kristo? Roho isiyoomba haina Kristo kwa sababu hii: mtoto humfanania nani jamani? Baba na mama. Hufanania wazazi wake jamani, si ndio eh? Sasa mzazi wetu sisi ni nani jamani? Ni Yesu. Sasa kama Yesu alikuwa mwombaji, unatarajia wafuasi wake waweje? Maaskofu wa Yesu waweje? Wachungaji wa Yesu waweje? Jamani, wazee wa kanisa wa Yesu waweje? Waombaji. Idara za Yesu ziweje? Kanisa la Yesu liweje? Kama yeye mzazi wetu alivyokuwa nani jamani? Mwombaji. Jamani, amina. Kwa hiyo ukisema wewe ni mtumishi wa Yesu halafu hupendi maombi, wewe una matatizo, unamtumikia Yesu mwingine. Jamani, amina. Ukisema wewe ni mtu wa Kristo halafu hupendi maombi, wewe una shida. Maana mfuasi wa kweli wa Kristo lazima mfananie Kristo. Na Kristo alijitoa na kujidhabihu kwenye dua, kwenye sala, kwenye maombi na kulia na machozi. Jamani, amina. Na lazima watu wake tuwe hivi. Jambo la pili, kwa nini tuombe? Jambo la pili, ili tusije tukaingia majaribuni. Kwa maneno mengine, ili kuyashinda majaribu. Kwa nini tuombe? Ili kuyashinda majaribu. Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo 26 mstari wa 41. Tutasoma pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, mstari wa 11 na mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, mstari wa 11 na mstari wa 18. Biblia inazungumza katika Mathayo, kesheni basi muombe msije mkaingia wapi jamani? Majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni nini jamani? Ni dhaifu. Yesu alishatuambia kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Na moja ya hatari kubwa ya siku za mwisho ni kuongezeka kwa dhiki, ni kuongezeka kwa shida, ni kuongezeka kwa mateso, ni kuongezeka kwa majaribu. Na kuna majaribu yako wewe mtu binafsi, lakini pia kuna majaribu ya kusanyiko ya kanisa. Na tukisoma Biblia utaona kuna Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Sasa tunaona hapa Yesu anasema kesheni basi muombe msije mkaingia nini jamani? Majaribuni. Kwa maneno mengine Yesu anasema kesheni basi muombe ili muweze kumshinda shetani na mambo yake. Kesheni basi muombe ili muweze kushinda ulimwengu na mambo yake. Kesheni basi muombe Ili muweze kushinda tamaa za mwili na mambo yake. Na tunaona Paulo baada ya kutembea na Yesu na baada ya kuishi na Yesu anatupa siri ya ushindi wa majaribu na siri ya ushindi dhidi ya mwili na mambo yake, ulimwengu na mambo yake, na shetani na mambo yake. Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, mstari wa 11 na mstari wa 18. Angalia mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani jamani? Hila za shetani. Ziko hila za shetani dhidi ya maisha yako wewe, dhidi ya biashara yako wewe, dhidi ya kazi yako wewe. Ziko hila za shetani dhidi ya mume wako, mke wako, watoto wako, ukoo wako, familia yako. Na Paulo anasema lazima tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tutakuwaje hodari? Kwa kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za nini jamani? Hila za shetani. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa ukisoma mstari wa 18, Paulo anataja silaha, na katika kitabu hiki silaha mbalimbali zinatajwa. Lakini ona mstari wa 18, moja ya silaha inayozungumzwa hapa ya kuwa hodari katika Bwana kama Kristo alivyokuwa hodari katika Bwana na kuvikwa nguvu za Bwana. Jamani, haleluya! Ni maombi. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Hebu wote sema kwa sauti, kwa sala zote, kwa sala zote. Halafu sema na maombi mkisali kila wakati. Hebu mwambie mwenzako kila wakati na maana gani? Muulize kila wakati na maana gani? Jamani, amina. Mimi ninavyoelewa hapa ni kwamba kama ambavyo unakula chakula kila wakati. Hebu muulize mwenzako unakula chakula mara ngapi kwa siku? Jamani, amina. Sasa kama ambavyo unakula chakula kila wakati mara kadhaa kwa siku, vivyo hivyo na maombi unapaswa kufanya mara kadhaa kila siku. Jamani, haleluya. Kila wakati. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema walidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Jamani, haleluya. Kila siku katika kusali. Katika kusali. Kwa hiyo kila wakati hapa ina maana kila siku. Anasema mkikesha, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa Biblia inaposema mzipinge hila za shetani ina maana gani? Ina maana ya kupambana kwa juhudi dhidi ya shetani, kupambana kwa juhudi dhidi ya dunia na mambo yake, kupambana kwa juhudi dhidi ya tamaa za mwili. Kuzipinga hila za shetani maana yake ni kuvimbisha misuli ya kiroho. Haleluya. Kutunisha misuli ya nini jamani? Ya kiroho, ili shetani atakapokuja wewe uwe mbabe dhidi ya shetani. Kutunisha misuli ya kiroho ili ulimwengu na dunia na mambo yake yatakapokujia wewe uwe mbabe dhidi ya dunia na mambo yake. Jamani, amina. Hebu mwambie mwenzako, dunia inakugaragaza au wewe unaigaragaza? Muulize, shetani anakugaragaza au wewe unamgaragaza? Mwambie tamaa zako za mwili zinakugaragaza.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka TAG inayomgaragaza shetani. Tunataka TAG inayogaragaza dunia na mambo yake. Tunataka TAG inayogaragaza tamaa za mwili na mambo yake. Jamani, amina. Ndio uhodari huo tunaotaka, ndio nguvu hizo tunazozitaka. Kanisa liwe mbabe dhidi ya dunia na mambo yake. Vijana, tunataka muwe wababe dhidi ya dunia na mambo yake. Haleluya! Ndio. Sasa unawezaje basi kuwa mbabe dhidi ya dunia na mambo yake? Unawezaje kuwa mbabe dhidi ya shetani na mambo yake? Unawezaje kuwa mbabe dhidi ya tamaa za mwili ambazo kila siku zipo kushindana na roho na zipo kushindana na Mungu? Hapa tunapewa njia. Njia ni maombi kila wakati, sala zote na dua zote, mkikesha kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya hivyo unakuwa hodari katika Bwana. Haleluya! Unavishwa uhodari katika Bwana, unakuwa na nguvu katika Bwana na unakuwa mbabe katika Bwana. Hilo ndilo kanisa tunalolitaka jamani. Haleluya! Hilo ndilo kanisa tunalolitaka. Kwa hiyo maombi ni njia na namna ya kushiriki mapambano, ni njia na namna ya kuwa washindi katika ulingo wa mapambano, na hilo ndilo tunalotaka, tuwe washindi na zaidi ya washindi. Na katika majina ya makanisa ambayo nimewahi kuyaona, jina la kanisa hili ni zuri sana. Ningekuwa nazaa tena ningempa mtoto Glory to Glory jina lake. Maana tunaitaka TAG ya utukufu hata utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunaomba? Sababu ya tatu. Sababu ya tatu. Na kwa kweli ndugu zangu, hakuna namna tutalilinda kanisa la TAG dhidi ya majaribu isipokuwa kwa njia ya maombi. Shetani anaipiga Tanzania kwa kuleta migogoro ya madhehebu, kuleta migogoro ya makanisa, kuleta migogoro kati ya maaskofu na maaskofu, wachungaji na wachungaji, washirika na washirika. Haya ni majaribu ambayo kanisa la Tanzania linapita. Mungu atupishirie mbali na hayo yote. Na tutawezaje kuzishinda hizo hila za shetani? Ni kwa njia ya maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe mlinzi wa nyumba ya Bwana kwa njia ya maombi. Uwe mlinzi wa kanisa la Bwana kwa njia ya maombi. Na maombi ni mlinzi tosha kwa kanisa. Haleluya! Ndio. Jambo la tatu. Kwa nini tuombe? Ili kupokea kutoka kwa Mungu. In order to receive from God. Ili kupokea kutoka kwa Mungu. Tutasoma Mathayo 7 na mstari wa 7. Alafu tutasoma pia Yakobo 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Yakobo 5 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18. Sasa hebu tusome Mathayo 7 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni, amini, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtafanya nini jamani? Mtaona. Na sasa ukisoma kwenye asili ya Kiyunani andiko hili linasomeka hivi: dumu katika kuomba nawe utapewa. Maana ni present continuous tense.
Ni wakati wa sasa unaoendelea. Dumu katika kuomba nawe utafanya nini? Utapewa. Dumu katika kubisha nawe utafanya nini? Utafunguliwa. Dumu katika kutafuta nawe utafanya nini? Utaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaodumu katika kuomba ndiyo wanapewa. Wanaodumu katika kubisha ndio wanafunguliwa. Wanaodumu katika kutafuta ndio wanafanya nini jamani? Ndio wanapata, ndio wanaona. Kwa hiyo maombi ni njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Ni njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Hebu tusome Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua ifanye nini jamani? Isinyeshe. Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, maana alikuwa na madhaifu yote ambayo wewe unapitia. Alikuwa na vita vile ambavyo wewe unapitia. Alikuwa anachoka kama wewe. Lakini Biblia inasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini jamani? Kwa bidii. Neno bidii ina maana gani? Ina maana juhudi, ina maana ya kuomba kwa dhati, ina maana ya kuomba kwa kunuia, ina maana ya kuomba kwa kumaanisha, ina maana ya kuvuja jasho. Jamani, amina. Kuomba kwa bidii ina maana ni kuomba kwa moyo wa dhati kabisa. Na kwa sababu aliomba kwa bidii, huyu mwenzetu Eliya alipokea kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe una mahitaji gani yako binafsi? Tunayo mahitaji mengi binafsi jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama kanisa la mahali pamoja tunayo mahitaji mengi sana. Na kama idara tunayo mahitaji mengi sana. Na kama kanisa la nchi tunayo mahitaji mengi sana. Ndugu zangu, tunamwamini Mungu kama kanisa la nchi kuwa na makanisa mapya 30,000. Makanisa mapya mangapi? 30,000 ndani ya miaka 13. Tunamwamini Mungu kuwa na wachungaji wapya 35,000 ndani ya miaka 13. Tunamwamini Mungu kuwa na washirika wapya karibu milioni 7.7 tufikie milioni 9. Jamani, amina. Ndani ya miaka 13. Na yako mambo mengine mengi. Tunamwamini Mungu tuwe na chuo chetu kikuu cha TAG. Jamani, amina. Kama vile UDOM University, kama Dar es Salaam University, na sisi tuwe na cha kwetu wenyewe. Tunamwamini Mungu kuwa na TV yetu wenyewe. Jamani, amina. Ndani ya miaka hii 13. Tunamwamini Mungu kuwa na shule za msingi nyingi, shule za sekondari nyingi, jamani, haleluya. Na hospitali na kadhalika na kadhalika. Orodha ni ndefu. Sasa pasipo Mungu hatuwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Jamani, haleluya. Baraka zina yeye amtegemeaye nani jamani? Mungu. Amtegemeaye Mungu. Na ni namna gani kama kanisa tunaonyesha kwamba tegemeo letu ni kwa Mungu? Ni Kwa njia ya maombi. Haleluya jamani, haleluya ndugu zangu, haleluya. Kwa njia ya maombi hatuwezi kuyapata haya yote kwa namna ya kimwili, kwa namna ya kibinadamu. Ni zaidi ya tunavyoomba, ni zaidi ya tunavyofikiri. Haya mambo ni zaidi ya tunavyowaza. Haya mambo yanamhitaji Mungu mwenyewe atutokee na uweza wake wote na nguvu zake zote na mamlaka yake yote, yatende kazi pamoja nasi na kwa upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa njia pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Tusijidanganye. Pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Pasipo Mungu, uamsho huu tunaotaka, mambo haya tunayoyataka hayawezi kutokea. Tunamhitaji Mungu mwenyewe pamoja na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake yatende kazi pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio mara nyingine nasema tutafia magotini. Haleluya. Tutamuomba Mungu mpaka kieleweke. Nasema tutamuomba Mungu mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka yale yote ambayo Mungu anataka yatokee ndani ya kanisa la TAG yatokee. Mungu anayotaka yatokee ndani ya maisha yako yatokee. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ndiyo njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya. Biblia inasema Mungu anapenda wale, Mungu anawapenda wale na wale wamtafutao kwa unyonge, wale wamtafutao kwa udhaifu, wamtafutao kivipi jamani? Hao ndio watakaofanya nini? Je, tunataka Mungu aonekane? Jamani, amina. Basi jibu liko hapa magotini. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na kwa sababu TAG tumeamua kuomba, nasema wa makanisa 30,000 lazima yatapatikana. Na kwa sababu tumeamua kuomba, watumishi 35,000 watapatikana. Na kwa sababu tumeamua kuomba, washirika milioni 9 na zaidi watapatikana. Na Mungu atafanya zaidi ya tunavyowaza na zaidi ya tunavyofikiri, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu gani? Ya maombi. Jamani, amina. Hebu mtikise mwenzako, mwambie hebu jitoe kuomba. Njoo kwenye mkesha hapa Ijumaa. Funga siku 21. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende jambo la nne. Kwa nini tunaomba? Jambo la nne, kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kuwa na ushirika na Mungu. Kuwa na ushirika au mawasiliano na Mungu. Kwa nini tunaomba? Kwa nini mkazo wa maombi? Kuwa na ushirika au na mawasiliano na nani jamani? Na Mungu. Kuwa na ushirika au mawasiliano na Mungu. Zaburi ya 55 mstari wa 12. Zaburi ya 55 mstari wa 17. Zaburi 15 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Jioni analalama, maana yake anafanya dua kwa Mungu. Asubuhi analalama, anafanya dua kwa Mungu. Na adhuhuri anasema anafanya dua kwa Mungu.
Sikia nini jamani? Sauti yangu. Sasa tunapozungumza ushirika, tunaposema fulani na fulani wana mahusiano, fulani na fulani wana ushirika, ni mambo gani katika maisha yanayodhihirisha ushirika au mahusiano? Moja ni kutembeleana. Mahali penye mahusiano watu wanafanya nini jamani? Wanatembeleana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ni kuwa na muda wa pamoja. Kama kuna mahusiano mazuri, watu wanakuwa na muda mrefu wa pamoja. Jamani, si ndio eh? Muda mrefu wa pamoja. Mahali penye mahusiano mazuri au penye ushirika panakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Mawasiliano ya nini jamani? Ya mara kwa mara. Mahusiano ya mara kwa mara. Na unaona hapa mwandishi wa Zaburi anasema asubuhi, jioni, atamuomba Bwana. Asubuhi atamuomba Bwana, adhuhuri atamuomba Bwana. Tena anasema na kuugua. Sio tu ataomba, anasema atalalama na kuugua, ataisikizisha sauti yake kwa Bwana. Unaweza ukaona Daudi anaona kama maombi ni njia ya ushirika na Mungu, ni njia ya kuonyesha jinsi alivyo na mahusiano ya karibu na nani jamani? Na Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, Bwana atukuzwe.
Amen.
Na watu wanaokuwa kwenye ushirika wa karibu, mara nyingi sana utaona tabia za mmoja huhamia kwa nani jamani? Na namna ya zungumza ya mmoja huwa inaigwa na nani jamani? Na mwingine. Na hii inaonyesha kwamba watu hawa wako kwenye ushirika. Kuna mtu mmoja alisema mme na mke wakikaa muda mrefu wanaanza kufanana. Sasa sijui wanafananaje, lakini wanaanza kufanana. Jamani, amina. So mnakumbuka Musa aliitwa na Mungu kule mlimani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sinai, akakaa Sinai kuling'aa. Jamani, amina. Uso uling'aa. Uso uling'aa. Kwa hiyo inaonekana kule Mungu alimpaka lipstick za kiroho. Akamvika mawigi ya kiroho, jamani, amina. Akamvika masuti ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Alipotoka akang'aa, watu wote waliomuona walishangaa. Haleluya. Sasa vivyo hivyo tunataka TAG yenye ushirika na Mungu. Na njia moja ya ushirika ni hii ya kuwa na muda wa pamoja na Mungu, muda mrefu wa kukaa na Mungu mbele zake. Na tunapokaa mbele za Mungu kwa muda mrefu, tunapokaa mbele za Mungu kwa muda wa kutosha, asili ya Mungu inahamia ndani yetu. Tunataka TAG inayong'aa. Jamani, amina. Mungu atuvishe lipstick za kiroho. Mungu atuvike viatu vya kiroho. Mungu atuvike magauni ya kiroho. Mungu atuvike suti za kiroho. Nasema Mungu atuvike hata Mungu atuvike, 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 atuvike. Tumfananie Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwenendo wetu utamfanania Bwana. Tabia zetu zitamfanania Bwana. Usemi wetu utamfanania Bwana. Imani yetu itakuwa na itaongezeka. Jamani, haleluya! Ndiyo, itakuwa na kuongezeka kwa sababu imani huongezeka kwa watu wamtafutao Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunataka asili ya Mungu, yaani maombi yanaliwezesha kanisa kukua kiroho na kumfanania Yesu na kumfanania Mungu. Unajua neno linaua, roho inafanya nini jamani? Inahuisha. Maombi yanaachilia nguvu za Mungu, na zile nguvu za Mungu tunapokuwa mbele za Bwana, wewe unabadilika na mimi ninabadilika, na tunapobadilika tunakaa kwenye mkao wa kupokea asili ya Mungu katika maisha.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi hayambadilishi Mungu. Maombi yanakubadilisha nani jamani? Yanakubadilisha wewe. Unajua kwenye mpira wa miguu, moja kati ya kazi ya namba 7 na kazi ya namba 11 ni kumimina mpira kwa namba 9. Jamani, si ndio eh? Ili namba 9 afanye nini? Afunge magoli. Lakini sasa yule namba 9 si lazima akae kwenye mkao sawa sawa, ili kwamba mpira umpate. Pasi ikija afanye nini jamani? Ehe, aipate. Kwa hiyo lazima na yeye akae kwenye mkao sawa sawa. Sasa maombi ndiyo yanakuweka wewe kwenye mkao wa sawa sawa. Jamani, amina. Ili magoli yafungwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haikumbadilishi Mungu, maombi yanakubadilisha wewe na yanakufanya wewe uwe kwenye mlango na uwe kwenye eneo na uwe kwenye hali ya kupokea kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana huwezi kuwa muombaji ukabaki vile vile ulivyo hata kidogo. Ukimwona mtu ni muombaji halafu hana mabadiliko, huyo hafanyi maombi ya kweli. Maombi ya kweli humbadilisha muombaji. Maombi ya kweli huleta mageuzi kwa muombaji. Maombi ya kweli huleta mabadiliko kwa muombaji. Na ndio maana ya miaka 13 ya moto wa uamsho tunataka mageuzi ndani ya kanisa. Tunataka mabadiliko ndani ya kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani, na kutoka neema hadi neema. Tunataka kanisa lenye sura ya Yesu, linatenda kama Yesu na linamfanania Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunawezaje kupata hayo yote? Ni kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunahimiza sana maombi tena na tena na tena na tena. Tunataka kuona kanisa la TAG linavua utu wa kale na kuvaa utu mpya uliopo katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna namna tunaweza kufanikiwa katika hilo pasipo maombi. Jambo la tano, kwa nini tunaomba? Ili kuuvuna ulimwengu uliopotea. Kwa nini tunaomba? Ili kuuvuna ulimwengu uliopotea. Tusome Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Ili kuuvuna ulimwengu uliopotea. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Tumepata eh? Haya, hebu tusome. Biblia inasema, uniombe nami nitakupa nini? Mataifa kuwa nini? Kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Hebu naomba wote tuseme kwa sauti nyuma yangu. Sema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nitakupa mataifa kuwa urithi wako, nitakupa miisho ya dunia kuwa urithi wako. Kuwa miliki yako. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna mataifa. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaongea makabila mbalimbali, watu wa rangi mbalimbali, watu wa lugha mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa jamii mbalimbali, waliopotea, waliopo gizani. Anasema kwa njia ya maombi hawa watu wa makabila mbalimbali tutapewa kuwa urithi wetu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili anasema kwamba miisho ya dunia kuwa miliki yako. Miisho ya dunia kuwa miliki yako. Hapa anaongea habari ya eneo la kijiografia. Viko vitongoji ambavyo havina kanisa bado. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Viko vijiji ambavyo havina makanisa bado.
Na utafiti wetu unaonyesha hapa Tanzania peke yake kuna maeneo zaidi ya 40,000 ambayo hayana makanisa bado, zaidi ya 40,000. Na katika jimbo lenu hili mnafahamu jinsi ambavyo Mkuranga bado ni giza totoro. Jamani, sio mnanielewa eh? Mnafahamu Rufiji ambavyo bado ni giza totoro, jamani, si ndio eh? Tunashukuru Mungu, tunaona uamsho mkubwa sasa hivi huko Mkuranga na tunaona uamsho mkubwa huko Rufiji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yako maeneo bado, ukienda kule Lindi bado kuna giza totoro, ukienda kule Mtwara bado kuna giza totoro, ukienda kule Ruvuma bado kuna giza totoro, ukienda maeneo mengi ya nchi yetu bado kuna giza totoro. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema kwa njia ya maombi Mungu atatupa hizi lugha, watu hawa wa hizo lugha na watu wa hizo jamaa, hao wanawake, hao wanaume, hao vijana, hao wazee, kwa njia ya maombi Mungu atatupa kuwa urithi wetu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu miisho ya dunia, kuna vitongoji vingi bado Tanzania havijafikiwa bado. Kuna vijiji vingi Tanzania havijafikiwa bado. Kuna makabila mengi Tanzania, kuna kata bado, kuna tarafa bado, kuna wilaya bado, kuna mitaa bado, kuna kaya moja moja bado. Anasema tukimwomba Mungu atatupa miisho ya dunia kuwa miliki yetu. Haleluya! Bara la Afrika bado halijafikiwa. Dunia hii yote tunayoishi bado kuna upagani mwingi. Sasa ni njia gani dunia hii itamjia Bwana? Pamoja na kwenda kuhubiri Injili, na pamoja na kutoa sadaka za uinjilisti na kutoa sadaka za umisheni, lakini bado tunahitaji maombi kuangusha zile ngome. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumuombe Mungu. Huwezi kuangusha zile ngome zilizowafunga yale makabila. Hatuwezi kuangusha zile ngome zilizofunga yale maeneo kwa namna ya mwili. Ni lazima tumuombe Mungu tuporomoshe mamlaka na wakuu wa giza na nguvu zote za shetani katika ulimwengu wa roho. Jamani, amina. Bwana anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni nini? Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona hata watumishi hawa milioni 45 tunaowahitaji ili Mungu ainue hawa watumishi ni kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Mungu hataki hata mmoja apotee, bali wote waufikie uzima wa milele. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haya ndiyo mapenzi ya Bwana na hiyo ndiyo kusudi la Bwana. Sasa ni namna gani tutayateka haya mataifa na tutayateka haya maeneo yamjue Bwana, yamjue Mungu wetu? Ni kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, katika ukoo wako wote mmeokoka? Ndugu zako wote wameokoka? Ukoo wako wote umeokoka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado ukoo wao bado haujaokoka? Wangapi bado ndugu zao wote hawajaokoka? Wote hapa bado tuna ndugu zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Itakufaidia nini wewe kwenda mbinguni halafu wazazi wako waende jehanamu? Itakufaidia nini wewe kwenda mbinguni halafu ukoo wako uende jehanamu? Ni njia gani utabomoa ile madhabahu ya miungu ya baba zako na mama zako? Ni namna gani utabomoa ile miungu ya wajomba zako na shangazi zako? Ni kwa njia ya dua, ni kwa njia ya sala. Milongo yote ya kuzimu itabomolewa na itafunguka. Jamani, amina. Na magereza yatawaachia. Jina la Bwana libarikiwe, na wao watawekwa huru. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana maombi ni muhimu. Tunahitaji kuomba. Mungu hutenda mambo makubwa duniani akiitikia maombi ya watu wake. Maombi ya mwenye haki huwa na matokeo makubwa akiomba kwa bidii. Maombi ni silaha muhimu ya kuleta ulimwengu kwa Yesu na kukomesha mauaji, kukomesha kutoa mimba, kukomesha ujambazi, kukomesha ukahaba, kukomesha madawa ya kulevya, kukomesha taraka. Maombi ni silaha. Jamani, amina. Wiki hii kama mmesikia, hapa Dar es Salaam peke yake Talaka zinazotokea kwa mwezi ziko zaidi ya ngapi? Zaidi ya 300. Talaka zinazotokea hapa Dar es Salaam peke yake zaidi ya 300. Sasa ukiweka nchi nzima, talaka zinazotokea kwa mwezi ni ngapi? Na msingi wa jamii yoyote ile ni nini? Ni familia. Ni ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Ni ndoa. Unaposikia ndoa 300 Dar es Salaam, watu wanaachana ndani ya mwezi mmoja. Sasa hebu fikiria nchi nzima, watu wangapi wanaachana ndani ya mwezi mmoja? Na hali ikiendelea hivi, mwisho wa taifa letu utakuwaje? Tunapita katika hali ngumu sana, ndugu zangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wote mnafahamu hawa watoto hawa. Hivi nani hapa ni mtumishi wa watoto? Nani hapa ni mtumishi wa watoto? Wachungaji, mchungaji au mtumishi anayesimamia watoto. Naomba siku moja mkusanye watoto waeleze mambo yao. Jamani, si mnanielewa? Mimi pale kanisani nina watoto jumla 1100 karibu 15 sasa. Jumla. Washirika wote wanafikia karibu 4000 sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tuna ibada 5 Jumapili kama siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuliwaita watoto, na tulipowaita watoto wa kanisani hawa, tukawaambia hebu waeleze mambo yao. Walimu wote walikuwa kwenye wanalia, kila mmoja alikuwa analia. Wachungaji wote wa watoto, kila mmoja alikuwa analia. Hawa watoto wenu ninyi mnaoishi nao hamwafahamu kabisa. Wako kwenye ulimwengu mwingine kabisa kuliko unavyofikiri, kuliko unavyowaza, kutokana na mitandao na mambo wanayochukua mashuleni. Hali za mashule ni mbaya sana. Watoto huko mashuleni hali ni mbaya sana kuliko wewe unavyofikiri, kuliko wewe unavyowaza. Tutawakomboaje hawa watoto? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutakikomboaje hiki kizazi? Mitandao imeharibu watoto wetu kupita maelezo unavyofikiri. Na kwa sababu watoto wetu nao wanakwenda kwenye shule hizi hizi, huko mashuleni watoto mambo wanayobeba wanakuja nayo shuleni yanatisha. Wako watoto wa miaka 7 tu wamekwisha oa wanawake. Ndio. Wanaishi maisha ya ndoa huko mitaani, wewe tu hujui. Wanafanya usodoma na ugomora kuliko wewe unavyofikiri. Lakini wakija jioni nyumbani utafikiri malaika, utasema kweli hapa na watu. Ndio, watoto wa kanisa. Jamani, amina.
Amen.
Na mimi na watumishi 60 wa watoto full time. Yaani 60, hilo kanisa la watoto 115, tuna watumishi zaidi ya 60. Na katika hao karibu 7 tumewapeleka kwenye vyuo, wamesoma kabisa, wana elimu ya watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna makanisa 6 ya watoto. Uwekezaji wetu kwa watoto ni mkubwa mno kupita maelezo. Tunakwenda kwenye shule za msingi pale Morogoro sasa hivi tunakwenda kwenye shule zinakaribia 47 kufundisha neno la Mungu toka kanisani. Na hao walimu tunawapa tununulia baiskeli za kwenda huko makanisa, huko mashuleni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunawapa nauli. Lakini hebu sikiliza mambo ambayo watoto wanapakua ni ya kutisha sana. Sasa usalama wetu wa kuwaponya hawa watoto ni nguvu za Mungu.
Amen.
Pamoja na mafundisho, pamoja na maelekezo, pamoja na usimamizi wa baba na mama. Jamani, amina. Lakini ni nguvu za Mungu. Na tumewekeza sana kanisani kuwaombea watoto ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mwezi tunaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na watoto wanajazwa mpaka wanalewa. Jamani, haleluya. Maana tunajua Mungu akikaa ndani yao atawashindia. Mungu akikaa ndani yao atawatetea. Mungu akikaa ndani yao atawaongoza. Atawapa nguvu ya kusema hapana kwa shetani.
Jamani, haleluya! Uponyaji wa taifa letu uko kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maombi ndiyo njia mojawapo ya kuleta ulimwengu uliopotea kwa Mungu. Tuko hapa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na tutawezaje kukileta kilichopotea kwa Mungu? Ni kwa njia ya dua, ni kwa njia ya sala. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la sita, kwa nini tuombe? Ili kuleta uamsho. Ili kuleta uamsho. Kwa nini tuombe? Ili kuleta uamsho. Hosea 10 mstari wa 12. Hosea 10 mstari wa 12. Matendo 4 mstari wa 31. Matendo 4 mstari wa 31. Matendo 1 mstari wa 14. Matendo 1 mstari wa 14. Matendo 2 mstari wa kwanza. Matendo 2 mstari wa kwanza. Pia Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili 7 na mstari wa 14. Kwa nini tuombe? Ili kuleta uamsho. Ili kuleta uamsho. Tuanze na Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Hapa tunaona masharti manne muhimu na matokeo matatu muhimu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anasema basi nitasikia kutoka mbinguni, kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Hapa tunaona agano la Mungu la uamsho na watu wake. Mungu anasema ikiwa watu wake watajinyenyekeza, ikiwa watu wake wataomba, ikiwa watu wake watamtafuta uso, ikiwa watu wake wataacha njia mbaya, Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Nabii Hosea anasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata Bwana atakapokuja na kuonyeshea haki. Kwa maneno mengine, wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata Bwana atakapokuja na kuonyeshea mvua za masika au uamsho. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona hapa anasema wakati umewadia wa kumtafuta Bwana mpaka atakapokuja. Jina la Bwana libarikiwe. Moja ya hitaji kubwa ya kanisa letu ni uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Uamsho maana yake ni kurudi kwenye kiwango. Ndiyo maana ya uamsho. Kurudi kwenye nini jamani? Kiwango. Kiwango cha matendo ya mitume. Kiwango cha utendaji wa Yesu Kristo mwenyewe, wa sura na mfano wa Yesu Kristo mwenyewe. Ndiyo maana ya uamsho. Ni umwagiko wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lake. Ni uvuvio wa nguvu za Mungu ndani ya kanisa lake. Ndio maana tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunataka yale Yesu aliyotenda kanisa lake tutende tena. Jamani, haleluya. Tunataka yale mitume na manabii katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Wakristo wa kanisa la kwanza waliotenda, na sisi tutende tena kwa jina lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunataka mvua za Roho Mtakatifu zinyeshe kuliko mvua ya masika ndani ya kanisa lake. Tunataka upya Kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa libadilishwe na kuwa mtu mwingine. Nguvu za Mungu zitushukie kwa nguvu na utendaji wake utushukie kwa nguvu. Haleluya! Ndani ya kanisa lake. Na ndiyo maana sisi kama kanisa la TAG tumejikabidhi kwa maombi na tumeamua kumtafuta Bwana mpaka kieleweke. Jamani, haleluya! Na Biblia inasema hapa, wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuonyeshea mvua ya haki. Ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona, kuona mambo ya kawaida, tunataka Mungu asiye wa kawaida afanye kazi na kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu na mama yake Yesu na ndugu zake. Matokeo ni Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, ukaja ghafla upepo uendao kwa kasi na ukaijaza ile nyumba waliokuwa wamekusanyia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndimi za moto zikawatokea na wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini mafuriko hayo ya nguvu za Mungu na uwepo huo wa nguvu za Mungu ulitokana na kudumu katika sala na kudumu katika maombi. Walipodumu kutoka maombi, Mungu akaachilia nguvu zake, Mungu akaachilia uwepo wake, Mungu akaachilia umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho tunachokitaka na ndicho tunachoomba. Mungu aachilie nguvu zake kwa upya. Mungu aachilie upako wake kwa upya. Mungu aachilie mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa upya. Madhabahu iwake moto wa Roho Mtakatifu. Kwaya zetu ziwake moto wa Roho Mtakatifu. Idara zetu ziwake moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu uwake. Jamani, amina. Hiyo ndio dua yetu. Na hiyo mtikise mwenzako, mwambie washa moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie washa moto wa Roho Mtakatifu. Jamani, mwambie washa moto wa Roho Mtakatifu. Jamani, jina la Bwana. Viwete watembee, wenye ukoma watakasike, mikono ya ishara, mikono ya ajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema pokea kwa jina la Yesu. TAG, pokea kwa jina la Yesu. TAG, pokea kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kufufua wafu. Ni wakati wa viwete kutembea. Ni wakati wa viziwi kusikia. Ni wakati wa mabubu kusema. Ni wakati wa ishara na miujiza. Ni wakati wa kazi za Yesu. Simama kwa miguu yako.